Kwanza kwenye ile eneo la timu zetu kubwa za Tanzania, timu ya Simba na Yanga, ni kweli kesho wanakwenda kuliwakilisha taifa. Yanga watakuwa pale Kongo Lubumbashi, na Simba kesho kutwa kwa maana ya tarehe 15 watakuwa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni waombe wapenzi wa soka, kwanza tuwaombe dua timu zote hizi kwa sababu zote wanakwenda kuliwakilisha taifa. Yanga wanakwenda kwa ajili ya Tanzania na Simba watacheza kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote tuwaombee vilabu hivi vifanye vizuri. Ligi zile zinakuwa ngumu sana kwa sababu kila mmoja anakuwa anatamani sana aende katika hatua nyingine. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea ili waweze kufanya vizuri. Bado mimi naamini wote wana nafasi nzuri. Simba ana nafasi nzuri zaidi ukiangalia kwa sababu ameshashinda mchezo wa nyumbani. Yanga hajafanya vizuri kwenye mechi zote mbili, moja ya nyumbani, nyingine ya ugenini, lakini bado wanayo nafasi. Ukidetermine wanaweza kufanya vizuri katika mechi zilizobaki. Kwa hiyo ni kiasi tu cha wachezaji kujitoa, kuamua kuipigania timu yao, lakini kuipigania Tanzania, kwa sababu hata kama mchezaji unatoka nchi yoyote, kwa sababu unacheza timu ambayo inatoka Tanzania, tafsiri yake ni kwamba unaipigania Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wapenzi wa soka, ushabiki wa vilabu ni jambo moja, lakini hapa kuna timu ya taifa, kuna wimbo wa taifa. Hata ukienda kabla ya mechi unasikia wimbo wa taifa, maana yake unawakilisha nchi. Zote tuziombee, na mimi nichukue nafasi hii kuwaombea vilabu vyote, kuwaombea Simba, kuwaombea Yanga waweze kufanya vizuri ili waweze kutuwakilisha vyema Tanzania.